Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sikitika kwa wilaya ya Manyoni kuto kututendea haki, hasa wizara ya ardhi. Wizara ya ardhi wanakuwa na ukiritimba, kila unapokwenda kudai haki yako inakuwa ni utata, utata wa kweli. Haki tunazo, hati tumepewa, lakini tunaambiwa kiwanja amejenga Joni. Hii inakuja kuwa shida.
Yaani John, mimi Magufuli
Umejenga, mimi Adamu nanyimwa.
nimejenga hapo kwenye mnara.
Ndio mfanyakazi wa serikali ambaye
Jamani tuelewane kwanza. Mimi nina kiwanja hapa.
we hauna ila wajina mwenzio.
Ehe.
Sasa kiwanja kile ni cha marehemu baba yangu, na mama yangu alikuwa anakaa pale, ana miaka takriban 90. Kanyang'anywa kiwanja kile, kajengwa mnara. Nikaambia kwa nini mnyang'anye mama yangu? Kwanza wamemrubuni, wakachukua hati ya kile kiwanja, wakaambia mama, nakubadilisha kiwanja. Hati walipochukua wakaiziwia. Kipindi cha uongozi wa alikuwa nani? Alikuwa hapa mkoa wa alikuwa Fatma Taufiki. Mgogoro ule ulileta shida. Wakaja wamechukua kiwanja kile pale na bado wameninyang'anya viwanja vingine vitano viko kule, nimefyeka mwenyewe porini. Mkurugenzi nimeenda zaidi ya mara 17 ofisini kwake. Kila nikienda njoo kesho, kila nikienda njoo kesho. Kesho mpaka lini? Viwanja vyangu hawataki kunipa na nilifyeka mwenyewe. Nataka leo hili tatizo leo litatuliwe. Kama kunisaidia Mheshimiwa Rais, leo nisaidie, eneo langu nirudishiwe.
Kwa hiyo matatizo haya madogo madogo yanayojitokeza tuyatatue. Na mimi niwaombe viongozi wa mkoa wa Singida, viongozi wa wilaya ya Manyoni na viongozi wenzangu wengine katika maeneo mbalimbali Tanzania, tuwe wepesi kusikiliza shida za wananchi tunaowaongoza na kutatua shida zao. Hakuna sababu ya mtu kama huyu anaenda kwa mkurugenzi mara 17 na mkurugenzi amekiri. Ulitaka aende mara ngapi? Mara 17 leo anakuja. Hata kama angekuwa anatafuta mshikaji angekuwa ameshakubali mwanamke huyo mara 17. Wewe huelewi tu kwamba ana shida mara 17. Sasa nataka kesho Jumapili, Jumatatu uende tena mara ya 18 na usiende tena, na akatatue tatizo lako. Sawa bana? Na lile eneo lililochukuliwa la mnara likadhulumiwa wananchi waliokuwepo hapo, akapewa mwenyekiti, mfanyakazi wa ardhi, si ndio? Na hati yake akakaa nayo. Ni nani aliyopewa? Wewe. Yuko wapi yule msafiri? Sasa lile eneo hilo linarudi kwa wenye eneo. Kwa hiyo hiyo hati ya huyo msafiri asafiri salama aliko, ibadilishe, irudishe kwenye wenye eneo hilo, wale wazazi wake wa miaka 90, ili kusudi aliyepanga pale ambaye ni Voda au Tigo, Voda au anamlipa mwenye eneo hilo, wala asimlipe mtu mwingine. Mimi nafahamu minara hii inapojengwa, mwenye eneo lile analipwa pesa, kwa sababu huyo ni mpangaji. Kwa hiyo mwenye eneo hilo la asili ndiye atakuwa analipwa. Msafiri hati yake ifute, ili akatafute eneo ambalo si la watu wanyonge.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.